Nimekuwa safari kidogo, ndio nimerudi hapa nyumbani kutafuta baraka, kwa sababu nataka kuelekea Marekani kwenda kupanga maneno ya kufukuza Kasongo. Kwa hivyo nimekuja nyumbani kutafuta baraka. Mumenipatia baraka. Hapa Nyeri na Mlimani tulipata shida kwa sababu ya wasaliti ya jamii. Wale viongozi walituuza kwa Kasongo, wakashughulikia tumbo zao, wakaongeza kodi, watoto wakauawa, wakaambia Kasongo asanti. Hawa wasaliti ndio wametuletea shida. Msaliti mkubwa katika Nyeri ni huyu mheshimiwa DMM, ni msaliti wa jamii yetu. Harambee! DMM ni msaliti, si msaliti? Aende asiende? Ni one term, si one term? Wangapi wanasema DMM aende, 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 aende? Tutakuwa na free and fair nomination mwezi wa 3, ndio muweze kuchagua wale viongozi mnapenda. Na mimi nimesema hakuna mtu ninapendelea. Nimesema mimi sipendelei mtu yeyote. Watu wote wako kwa DCP ni watu yangu. Uamuzi ni wa wananchi wenyewe. Nyinyi ndio mtaamua wale viongozi mnapenda. Watu wetu tulipata shida kwa wasaliti wa jamii yetu, wale ambayo wametusaliti kwa William Ruto, wametuuza tumbo zao, walipitisha finance bill ya 2024 ya kuumiza wananchi. Huyu Aden Duale ametutukana, ametuita fisi. Wale wasaliti wako na Kasongo. Ndio hii maneno yetu ikae mzuri. Naomba watu ya Nyeri County, tukifukuza Kasongo, wasaliti wote wa jamii waende nyumbani pamoja. Msaliti mkuu katika hii Nyeri County ni hii kijana aliolewa Murang'a, ni msaliti wa jamii yetu. Ni msaliti, si msaliti? Wamumbi aende asiende? Ni one term, si one term? Wangapi wanasema Wamumbi aende, Wamumbi aende, Wamumbi aende? Harambee! Msaliti wa pili anatoka hapa Mathira, anaitwa Seneta Wamatinga, msaliti wa jamii yetu. Wamatinga aende asiende? Aende asiende? Wangapi wanasema Wamatinga aende, Wamatinga aende? Msaliti wa tatu ni yule mama anasema kazi yake ni kukamua, hakuna kitu amekamulia watu ya Nyeri. Huyu Rahab Mukami, msaliti wa jamii yetu, aende asiende? Aende asiende? Wangapi wanasema Mukami aende, Mukami aende? Wewe Kasongo, wachana na Rais Uhuru Kenyatta, wachana na Rais Uhuru Kenyatta. Harambee! Rais Uhuru Kenyatta amestaafu, alikuachia nchi imesimama. Umeharibu Kenya, umefanya nchi ya wakora. Wewe Kasongo, Rais Uhuru Kenyatta hashindani na wewe. Mimi Riggy G ndio ninashindana na wewe. Mimi ndio nitakutana na wewe kwa debe. Mimi ndio nitakupeleka nyumbani. Huyu Kasongo anapanga ati kugawa mlima, ati Mount Kenya East, Mount Kenya West. Haiwezekani. Ati anataka kutoa Kiambu kwa mlima. Wewe Kasongo, kuliko tugawe mlima, tumeongeza Wakamba, imekuwa Mount Kenya South. Sasa mlima ni kubwa, iko na jamii nne. Inatigwo. Sasa nauliza Kasongo, hata kama ni kugawa mlima, unatuma hii soprano agawe mlima, si utume mtu iko na sauti? Ni fire si fire, ni noma si noma. Mimi nimeambiwa na mkubwa wangu rais, tugawanye mlima. Soprano ni bure si bure? Ni bonoko si bonoko? Kuna mtu alichagua soprano hapa? Mnamjua?
Mko na haja na yeye? Aende asiende? Aende asiende? Huyu Kasongo ametafuta Soprano. Mnajua Soprano? Ati agawe mlima. Anaenda Embu kutafuta wazee, kuwahonga ati wagawe mlima. Wazee wa Embu wamekataa. Ameenda Meru ati watoke mlima, wa Meru wamekataa. Wanaambia Kimani Ichung'wah atoe Kiambu kwa mlima, watu ya Kiambu wamekataa. Tunaambia Kasongo, mlima sio mpaka, mlima ni sisi, mlima ni sisi, na huwezi gawa mlima. Wewe Kasongo, nataka nikuambie, mzungu mweupe, mzungu mweupe, Mwingereza alijaribu kugawa mlima akashindwa. Rais Moi mwaka 24 alijaribu kugawa mlima akashindwa. Hata wewe Kasongo nikwambie, kugawa mlima Kenya ni kama kukata mti ya mugumo na wembe, na haiwezekani. Na Wameru, Waembu na Wakikuyu wameniambia mlima ni moja, chama ni moja, kiongozi ni mmoja. Mtakubali tugawe mlima? Nakwambia Kasongo, hata ukitaka kugawa mlima, hapana tumia soprano. Hata sauti ya kugawa mlima hana, si ndio? Ni fire, si fire? Ni noma, si noma? Soprano, si soprano? Mimi nakuja watu wetu, rais mkubwa yangu alinipatia kazi, ameniambia tugawe mlima. Naomba tugawe hii mlima. Soprano ni bonoko, si bonoko? Ni bure, si bure? Aende asiende? Nyinyi mlichagua Soprano? Mnajua yeye? Muko na haja na yeye? Aende asiende? Wewe Soprano, wewe ni bure kama supu ya malenge. Ati unataka kugawa mlima? Haiwezekani. Na hii mlima sitakubali mimi Rigathi Gachagua mtu yote agawe mlima Kenya, kwa sababu umoja wetu ndio nguvu wetu. Haki ya Mungu, Kasongo akigawa mlima atarudi, na akirudi atatuhangaisha. Naomba watu ya Nyeri msikubali mtu yeyote kugawanya Wameru na Waembu na Wakikuyu. Sisi ni kitu kimoja tangu zamani. Watu wetu wa Nyeri Town constituency na Tetu, nimefika hapa, nimeanzia Karatina naelekea Nyeri. Nimezunguka Kenya nzima, nimekuja kutangazia watu ya nyumbani. Mambo ya kupeleka Kasongo nyumbani tumemaliza, tunangoja siku peke yake, mwaka ujao aende nyumbani, turudishe Kenya yetu. Harambee! Huyu Kasongo amekataliwa magharibi, amekataliwa kwa Wajaluo, amekataliwa pwani, amekataliwa Masaini, amekataliwa Ukambani, amekataliwa Nairobi. Hakuna mtu anataka kuona yeye, na hapa mlimani amekataliwa. Kwa hivyo safari ya kumpeleka nyumbani inangoja kitambulisho na siku. Mwaka ujao tarehe 10 mwezi wa 8, tuamuke saa 10 ya usiku, ikifika saa 5 ya mchana Kasongo aende nyumbani. Nimekuja nyumbani kueleza nyinyi ya kwamba safari ya kufukuza Kasongo aende nyumbani imekamilika. Tunangoja siku peke yake ya kupiga kura. Tumetembea magharibi wanasema one term. Tumetembea Nyanza wanasema, tumeenda Pwani wanasema, tumeenda Kajiado wanasema, tumeenda Narok wanasema, tumeenda Nairobi wanasema, tumeenda Ukambani wanasema, na hapa Karatina mnasemaje? Mathira mnasemaje? Mathira mnasemaje? Nilifanya hapa ndio inaonekana. Mashule nilikuwa napatia mafundi ya hapa na vijana wajenge. Nasikia sasa mliletewa contractor ambaye ndio anafanya kazi yote.
Kazi ya barabara nilikuwa napanga ya kutoka Slaughterhouse kwenda Ragati kwenda Karura mpaka Getondote, kutoka Kiamwangi mpaka Kahuru mpaka Getemani ilisimama. Barabara ya kwenda Dimaine mpaka Gatina imesimama. Mimi niambie nyinyi msikuwe na wasiwasi. Wakenya wameniambia, na ndio nimekuja nyumbani. Wameniambia, Riggy G, wewe ndio uko na nguvu, ndio uko na ukali ya kufukuza hii Kasongo aende nyumbani. Wameniambia nisimame kiti ya urais, nikuwe rais wa sita ya Jamhuri ya Kenya. Watu ya nyumbani, mumenipatia baraka? Mumenipatia baraka? Wangapi wanasema Riggy G asimame akuwe rais wa sita wa Jamhuri ya Kenya? Watu ya Nyeri mnasemaje? Hapa ni one term. Harambee! Wewe Ruto wewe. Wewe Kasongo. Wewe Kaongo. Wewe Zakayo. Wewe mwizi. Wewe muuaji. Wewe mtu ya kutenga. Adui ya Mkikuyu. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende? Ati munasemaje? Gatito munasemaje? Andũ a mũciĩ mũrauga atĩa? Ate? Ate atia? Harambee! Wewe Ruto wewe. Wewe Kasongo. Wewe Kaongo. Wewe Zakayo. Wewe mwizi. Wewe muuaji. Wewe mtu ya kutenga. Mtu ya Singapore. Muongo. Aende asiende? Aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo? Kwa Mathira, munasemaje? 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 Harambee! Harambee! Wewe Ruto wewe. Wewe Kasongo. Wewe Kaongo. Wewe Zakayo. Wewe mwizi. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende?